Leo nataka niongee na wewe binti ambaye uko kwenye harakati za kuolewa, ambaye uko kwenye harakati za kutafuta mchumba atakaye kuoa. Ni mimi Mr. Abdunnoor, kumbuka kusubscribe ili kupata video mbalimbali kama hizi, ili uweze kupata elimu tofauti tofauti zinahusiana na maisha. Mwanaume ambaye anakufaa wewe binti, kwanza lazima awe anaijua dini yake, kwa sababu atapoijua dini lazima ataijua misingi ya mwanamume au wajibu wa mwanamume juu ya mwanamke. Kwa hiyo chunga sana, angalia mwanamume ambaye ana misingi ya dini, otherwise utafeli. Sifa ya pili ni kuangalia mwanamume ambaye tayari ana sehemu ya kipato kitachomsaidia kuendesha maisha yake ya kila siku. Sifa ya tatu ni mwanaume ambaye anawaza kuhusu kudevelop pesa aliyokuwa nayo, anawaza kuinvest, ni anawaza namna gani atapata pesa zaidi. Sifa ya nne ya mwanaume anayepaswa kukuoa, lazima awe ni mtu ambaye anazungumza kuhusu yeye, anazungumza mambo yanayomuhusu yeye, sio kuhusu wengine. Sifa ya tano ya mwanaume anayefaa kukuoa ni mwanaume anayegombana kwa ajili ya pesa, anagombana na watu ambao wanamnyima pesa yake ambaye ameitendea kazi, ila pia anagombana kutafuta pesa kwa kasi. Sio mwanaume anayegombana na wenzake kwa sababu ya madem, sio mwanaume anayegombana na wenzake kwa sababu ya mipira, sio mwanaume ambaye anagombana na wenzake kwa sababu ya masala ya umbea umbea. Ni mwanaume anayetafuta pesa, anagombana na pesa all of the time. Sifa ya sita ni mwanaume asiyejilizaliza ovyo anapopata tatizo. Ni mwanaume anayekaza moyo na kusonga mbele, mwanaume anayepiga kichwa na kuangalia namna gani atasolve tatizo. Huyo ndiye mwanaume anayepaswa kukua, kwa sababu wewe hupaswi kulia na mwanaume akalia. Lazima uwepo mmoja wa kusimama na kusolve changamoto. Sifa ya saba ambayo ni muhimu zaidi ni mwanaume asiyeongeaongea ovyo, maana mwanaume anayeongeaongea ovyo ni rahisi sana kutoa siri zako za ndani pia na kutoa siri za nyumba. Kwa hiyo tafuta mwanaume ambaye ni cool, ambaye analinda koromeo lake, ambaye hazungumzi zungumzi mara kwa mara. Lakini la mwisho zaidi ni mwanaume anayeziishi sheria za nchi. Mwanaume anayeziishi sheria za nchi always atakuwa katika mstari ulionyoka, hatakuwa mwizi, hatakuwa jambazi, hatakuwa muuza madawa ya kulevya, hatakuwa mvuta bangi, na atakuwa anawalea watoto wake katika maadili mema. Kwa hiyo angalia mwanaume ambaye anafuata sheria za nchi. Take note, wanaume wenye sifa hizi wengi wanakuwaga hawana sura, hawana uvaaji. Namaanisha nini? Hawana muonekano. Ukitembea naye ni kituko. Kwa hiyo akili kumkichwa.